After assignment, Kimbweta Talks, Kimbweta Session, au sio? Tuko na wajanja hapa hivi, niko na King Larry, lakini pia niko na Mnyama Saga. Wanamjua Double H hapa hivi, wananiita hivyo. E bwana, leo tunataka tujue kwamba hivi washikaji wengi kwa nini wakija chuo wanabadilika, yani life lao linabadilika kabisa, yani hasa kwenye masuala mazima ya mapenzi. Mapenzi mahaba yameua watu. Washikaji wanakunywa hadi sumu mzee wangu yani. Alafu wanawasama girlfriend wao kule yani, inakuwaje kuwaje hii? King Larry, hebu niambie mzee wangu, inakuwa kuwaje hii?
Eh. Ukweli mambo hayo yapo.
Ya mambo yapo.
Yapo.
Eh?
Ni jamii ya sasa hivi wengi sana
Eh. Eti mwanangu.
Hiyo muhimu mwanangu.
Yapo kabisa.
Yaani hapo.
Hivi kuna mshikaji ametoka Mpanda kaja hapa Arusha Technical College au sio?
Eh.
Alafu kuna demu wake mmoja wa Mpanda alikuwa wakishafika sehemu fulani hivi, mwana akampotezea, sasa hivi anateswa na watoto wa labu kichizi mzee wangu. Wewe unamwambiaje huyo?
Ah, ndio hivyo maisha yamesonga.
Maisha yamesonga.
Eh.
Sababu inakuwa nini mzee wangu? Sababu inakuwa nini zaidi?
Da, yani hapo mi sababu naweza nikaona nikasema labda ujue bana, ukija chuo kuna variety, utamuona mdada fulani hivi kapita na sketi fulani hivi, baba ya kwenda
PC. Eh? Busy sketi kimini.
hivyo, yani mwingine kavaa tight nini, kavaa Jordan kama hizi nini, unasema da, mtoto si yule,
Mwanetu anapagawa. Ehe.
unaona? Au mwingine tu utakuta piece moja kali afu nini safi, yani mtoto
Kuliko demu wako ambao ulimwacha kule kijijini.
yule sumemwacha kule nini, mtoto anavaa kanga mchana, mchana kutwa nini, kuoga yenyewe jau
Kwa hiyo sababu ni kwamba washikaji wanakuja chuo wanakutana na pisi ambazo zimezidi pisi zao walizoziacha.
hivyo yani.
Shida ni pisi, sio?
Naam,
Mzee wangu una tamaa.
Kikubwa ni tamaa. Tamaa.
yani sawa, sikatai kwamba tamaa zipo, unasikia? Tamaa sawa zipo, lakini pia kuna ile issue ya nini, commitment, kwamba bwana, mimi ninapotoka hivi kiomboi, kuna pisi yangu safi je, nitakapoenda hivi nitaweza kuvumilia hizi tamaa nilizo nazo, eh?
Nimeiacha.
Je, pisi fulani ikipita mbele yangu nitasema na mali safi moja kwa ehe.
Mali safi, eh? Kwa hiyo inakuwa
Lakini sasa tatizo tamaa ndo inatuua sisi.
tamaa ndio inaua vijana wengi.
Naam, yani hivyo.
Sio wote lakini. Sio wote.
Wewe ukoje?
Ah, mimi tamaa namshukuru Mungu.
Eh? Wewe una tamaa kabisa.
Hapana, sikiliza Eri, sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu.
Kabisa.
Niambie White.
Tamaa ipo, sikia mwanangu, hata kama sikiliza, sikia sasa, unasikia?
Ah, sio kwa wote. Ah, kusikiliza na
Tunataka tujue kwamba tamaa. Tamaa ikoje?
Pisi imepita mtoto fulani hivi mkali, unasikia? Sikatai tamaa yani sekunde tu, tamaa ujue kitu cha sekunde.
Mm. Yeah, of course, of course.
Ehe, mtoto mkali kapita hivi unasema da, I wish mwanangu yule dem nini ningempata.
Ningempata.
Hapo nini tayari shatamani.
Tamaa.
Sasa ni kwamba hiyo tamaa utaiendeleza au kwa muda huo utafanyaje, utatemana nayo.
Tamaa.
Sasa mimi naona sikia Saka.
Ngoja ngoja. Eh.
Mimi nahisi hapo kuna tatizo kwa wanaume. Wewe tayari ushajua una girlfriend.
Eh.
Umemwacha Moshi pale Kibosho, sio? Wewe inabidi ukija uconcentrate na masomo mzee wangu.
Ndio kinachotakiwa hicho.
Si ndio?
Ndio kinachotakiwa.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba King Larry kwamba wewe unaga hizo mambo mzee?
Eh. Namshukuru Mungu.
Kwamba ni sehemu yoyote alipo girlfriend wako iko sehemu sahihi.
Yaani mambo hayo mimi kabisa. Yaani kwanza kabisa unajua wewe nisikilize kwanza, hamna kitu hicho.
Kabisa ni uje kuona mtoto pa chuo ukamtamani. Eh?
Yaani kitu hicho hamna. Kwa sababu gani? Kwanza wewe utakapochepuka, yaani Mungu mwenyewe analeta hata kwa mke wako na achepuke. Au girlfriend wako achepuke. Unajua ni ile Mungu yani
Ah. Sawa sawa, ni kwamba unaweza ukachepuka sasa hivi. Wakati wewe unafanya vitu vyako hapa chuo uko na magirlfriend wengine, naye kule anakiwasha mzee.
anachepuka. Anakiwasha.
Hiyo tunaita draw vangi vangi.
Yaani hapo ndo inapokuwa. Ila wewe utakaposema nitulie, yaani na Mungu kule anamtuliza.
Eh. Naye anatuliza.
Yaani hiyo ndo situation inavyokuwa. Na 99% sababu ya wanawake kuchepuka ni kwamba wanaume wanachepuka.
Kwa hiyo sababu hiyo ndo sababu.
Hiyo ndo sababu.
Piga ni kupiga revenge hiyo.
Kwa sababu sasa hivi wanawake wanakaa na wanaume. Mwanamke anachat na wanaume lakini anajua huyu jamaa niko naye lakini ana watatu wengine. Na pia hivyo ni vice versa yani.
Na yeye pia ana watoto wake, na yeye pia ana watoto wake.
Hiyo ndo situation.
Lakini pia at the end of the day, hata kama wanawake wanachepuka, kuna vitu wanachepuka kutokana na nini sisi hatuna, unasikia?
Eh.
Hapana.
Mnyamwezi kama mimi, unasikia?
Ah.
Ehe.
Unaweza kuona nimependeza hivi nini, unasikia?
Eh. Eh.
Ila at the end of the day hata ukiniambia kaki sina mwanangu, eh?
Si.
Unasikia?
Eh.
Alafu akatokea king hapo, eh?
King Larry.
Unasikia? Naam, naam. Yuko na ndinga, unasikia?
Iko na ndinga afa na macho matatu ya matatu.
Naam, iPhone macho mangapi? Unasikia mwanangu? Akamwambiaje peace? Amekuta labda mimi natembea na peace yangu, sio? Naam. Ile kwenye kutembea akapita pembeni na gari akamwambia, da, dada mzuri kama wewe unatembeaje kwa miguu? Hebu twende nikupe lift.
Eh.
Obvious nini? Mimi kwa generation ya sasa hivi Madem yani ni obvious atakubali.
Sio kweli, sio wote lakini.
Utakubali.
Sio wote.
Sikiliza sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa utapata ambaye
So kuna ambao wanakataa lifti.
Sio wote.
sikiliza King, sikiliza King. Ndio hiyo sasa utapata ambaye anajielewa.